Moja ya suala kubwa kwenye wiki hii bwana, ukitoa mechi ya Taifa Stars kupata ushindi dhidi ya Niger bwana, Simba na Yanga licha ya kuwa ligi imesimama, lakini bwana wametikisa kwenye vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vinaripoti taarifa za michezo, lakini na zile nyingine kadhalika. Tunatambua bwana, Yanga alikuwa kwenye kuwania tuzo ya klabu bora ya mwaka kwenye zile tuzo za CAF za 2023. Sasa taarifa baada ya kutoka kwamba Yanga ameingia top 5 ya klabu bora ya mwaka baada ya hapo wakifuatiwa na timu nyingine bora ambazo ni USM Alger ya Algeria, Al Ahly ya Misri, lakini pia Wydad Casablanca ya Morocco na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Watu wamekuwa wakijaji wakiuliza haswa kuhusiana na hili swala la Yanga, je, watatoboa mbele ya vigogo hawa wa soka barani Afrika? Ukiangalia namna ambavyo Yanga wamekuwa na mashabiki wengi kwenye mitandao, lakini pia mashabiki ambao wamekuwa wakipiga kura haswa wanapoamua jambo lao. Sasa hizi tuzo zinafanyika Disemba 11, 2023 pale Marrakesh nchini Morocco. Bado watu wanajiuliza, je, Yanga atatoboa? Tuambie nawe, unadhani Yanga baada ya kuingia top 5 atatoboa kwenye zile tuzo za klabu bora ya mwaka 2023? Lakini je, pia unadhani ya kwamba ni kweli Yanga anastahili kupata hizo tuzo za klabu bora? Nje ya swala hilo bwana, swala jingine ambalo lilikuwa likizungumzwa ni kwa upande wa watani wao wa jadi. Hapa naizungumzia Simba Sports Club kwa namna ambavyo wamekuwa wakiyafanya makubwa kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii mpaka kufanya kuwa namba moja kwa upande wa mitandao ya kijamii. Ikoje ikoje? Basi wacha nikwambie, sote tunatambua kwa hivi sasa Simba wanaendelea na harakati za kuelekea kwenye mchezo wao unaofuata. Lakini bwana, kabla ya hicho ambacho kimejiri ni kwamba klabu ya Simba imefanikiwa kuweka rekodi nyingine tena, ambapo Ahmed Ally pia alitumia wasaa huo kutamba kuhusiana na kile ambacho kimetokea ama kile ambacho amekifanya, na hii ni baada ya top 5 kutoka kwa barani Afrika 2023 miongoni mwa timu ambazo zinafanya vyema haswa Instagram. Simba bwana ameongoza, wakati Yanga wao wanafanikiwa ama wanasherehekea kule kwenye tano bora, nao Simba wako kwenye namba moja huku kwenye mitandao ya kijamii. Mvutano umekuwa mkubwa sana baina ya timu hizi mbili, kila mmoja anafanya yake. Yanga wanaendelea na maandalizi, wakati huo pia Simba wanaendelea na kutafuta kocha. Tuambie kwa namna ambavyo unaiona Simba itaendelea kushikilia namba moja kwenye mitandao ya kijamii, lakini je, Yanga nao kwa upande wao nadhani watatoboa kwenye yale mashindano ama lile tuzo ambayo wanaishindania ama wanagombania.